Mmeelezea kwa nini?
Unajua huwezi kuelewa, yani sema tu ni kama mtu tu aliamua kuongea vile, lakini mimi siwezi kwanza kutoka kambini bila ruhusa. Sababu pale kwa mna kiongozi, mimi nikaenda kuchukua ruhusa kwa nani? Kwa mlinzi ambaye alikuwa getini. Mfikiria nimeagiza gari langu limenifuata mpaka kambini, limeingia mpaka ndani kambini, nimetoka naendesha, kila mtu anaona. Asema mlinzi tu ndo kazingua, kapeleka taarifa tofauti, au sio? Lakini sasa hakuna namna, ndio ishatokea hivyo, na hamna mtu ambaye sasa hivi utamwambia akakuelewa.
Bana aliyezingua nafikiri imeeleweka.
Mlinzi. Yeah.
Si ndio eh?
Lakini mbona hapo ni kama amejiongelea yeye.
Sasa kila mmoja ana nafasi yake ya kujitetea. Kwani mahakamani ukiwa unanyongwa mnanyongwa wawili, kila mmoja na kitanzi chake.
Kwa hiyo yeye hakuondoka na Saido.
Kwa hii voice note, kwa sababu ameweka umoja, hakuna uwingi.
Nishakwambia niliagiza gari yangu,
Niliagiza gari yangu wakati naendesha
mpaka natoka nje kila mmoja ananiona.
Yes, kama unafuatilia mitandao ya kijamii basi nafikiri hauko nyuma sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi katika mitandao hiyo ya kijamii kihusu mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa anaitwa Dickson Ambundo ambaye amekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii kutokana kila mbalimbali vya habari vikieleza kuna mtafaruku, kutokuelewana kati ya mchezaji huyo na klabu yake ya Dar es Salaam Young Africa, ambapo sababu kubwa ikiwa ni kwamba mchezaji huyo ameondoka kambini pasipo kutoa taarifa yoyote. Lakini awali umesikia hapo, nimekuwekea audio ya yeye mwenyewe Dickson Ambundo akieleza kwamba namna gani aliweza kutoka kambini na alitoka kufuata utaratibu wa ule ambao umewekwa. Kwa hiyo yeye aliweza kuomba ruhusa na kuondoka. Hata hivyo gari yake ilikuja mpaka hapo klabuni hapo na kupanda gari yake na kuondoka. Kwa hivyo yeye hakuondoka kwa kutokufuata utaratibu, bali aliondoka kwa kufuata taratibu zote zilizowekwa na klabu yake ya Yanga. Kwa hiyo haya ni maelezo yake ambayo ameweza kuyazungumza mchezaji huyo Dickson Ambundo. Lakini awali ilisemekana kwamba aliondoka yeye pasipo kutoa taarifa yoyote. Hizi ni taarifa ambazo tunakupatia, ni exclusive kabisa interview ya Dickson Ambundo ambaye akieleza kwa namna ambavyo yeye ameweza kutoka kambini. Lakini pamoja na hayo ni kwamba inasemekana kwamba mchezaji huyo aliondoka akiwa na wachezaji wengine, lakini taarifa ni kuwa aliondoka peke yake kama ulivyoweza kumsikiliza yeye mwenyewe, aliondoka peke yake klabuni hapo na aliondoka na gari yake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba aliondoka hapo na gari yake, wala hakuondoka kwa namna ambavyo watu walivyokuwa wanadhani. Sasa kutokana na hilo, kuna vyombo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiripoti hata katika mitandao ya kijamii na wadau mbalimbali wa michezo hapa nchini Tanzania, nao pia wamekuwa wakilizungumzia swala hilo kwa namna ambavyo wao wanaona. Sasa sisi tumeona tupite pite katika sehemu na kuweza kuona watu ambao wameweza kutoa maoni yao na kuzungumzia issue hiyo. Sasa kabla ya kwenda kukusomea, nikukumbushe kwamba hii ni Real Media, ni sehemu ambayo unapata taarifa za michezo popote pale ulipo. Taarifa ambazo tumezipata kwamba wamejaribu, yeye mwenyewe kaeleza kwamba aliomba ruhusa ya kutoka klabuni hapo. Hata hivyo aliondoka na gari lake, kwa maana kwamba aliyepiga simu gari lake likaja pale na akapanda ile gari akaondoka, na inavyoonyesha katika hiyo audio ameondoka peke yake.
Okay.
Ameondoka peke yake. Sasa nikajua kama una chochote kitu ambacho unakijua.
Mimi mwenyewe nasikia hivyo, kwa unajua mama yake sio yuko kule. Yaani mama yake yuko kule. Kwa baada ile mechi wanapodai wao kwamba waliondoka yeye na Ntibazonkiza. Wakarudi alfajiri ile. Lakini Ntibazonkiza mwenyewe akasema kuna vitu vingi sio ni nini. Nafikiri Ntibazonkiza ni issue ya mkataba pia inawezekana. Mara yeye mkataba wake anataka mkataba mwaka mmoja, hataki miaka miwili.
Okay.
Lakini nani huyu ndo inasemekana hivyo, lakini nahisi kuna vitu vingine nje ya zaidi ya.
Okay, sawa.
Ikitokea mechi za Simba na Yanga mambo mengi.
Okay, sawa sawa. Tunashukuru kwa majibu yako kiongozi. Tunashukuru kwa majibu yako.
Haya.
Ya, hizo ni taarifa baadhi tu ya wadau na wakizungumzia ishu hiyo ya Dickson Ambundo. Huyo ni moja kati ya watu muhimu sana katika vyanzo vyetu ambavyo tunavipata. Kwa hiyo ni mtu ambaye atakuwa anatupenyezea kidogo namna ambavyo ameifahamu ishu hiyo ya Dickson Ambundo. Lakini ametudokeza jambo jingine ambalo pengine ulikuwa ulifahamu kwamba Ntibazonkiza yeye ana ishu na Yanga kwamba anadai mkataba wa miaka miwili, yani aongezee mkataba wa miaka miwili, lakini Yanga wanataka kumpa mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo na yeye kama alitoka kambini basi sababu zake zilikuwa ni hizo. Lakini Dickson Ambundo hatujajulikana sababu zake ni zipi, japo mwenyewe ameeleza kwamba Hakutoka kambini kwa kutokufuata utaratibu. Hizo ni tunakupenyezea tu hapa Real Media. Kama ninavyokuambia, Real Media ni chombo sahihi cha wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinajitokeza ndani na nje ya Tanzania, hasa michezo hapa nchini Tanzania kuhusiana na ligi kuu, vilabu vikubwa kama Simba na Yanga na vilabu vingine vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu Tanzania bara. Sasa mdau mwingine ambaye ametoa maoni yake, huyu anaitwa ni Shafi Dauda. Nafikiri kila watu ambao mnaingia katika mitandao ya kijamii nafikiri mnamuelewa, na watu hasa mnaojia michezo. Jamaa anasema mfumo wa wachezaji kutumia robo tatu ya maisha yake kambini sidhani kama upo sawa. Naamini professional ana mkataba wake ambao anapaswa kuhukumiwa kwa matokeo uwanjani. Lazima tuwe result oriented. Wachezaji ni binadamu kama walivyo viongozi wa hizi timu, wana mahitaji ya kibinadamu ambayo ni kawaida na ni lazima kuwa na flexibility ili kukidhi matakwa ya kibinadamu. Sipingani na kanuni ya klabu ila modern football lazima utubadilike, uhuru uwepo, lakini wenye kukidhi matokeo ambayo naona kwa anayejitambua atakupa tu matokeo. So yeye anajaribu kuzungumza hivyo, huyu ni Shafi Dauda. Kwa hiyo kufafanua kauli yake zaidi ni kwamba wachezaji pia nao wawe na uhuru tu wa kutoka, lakini kikubwa kiangaliwe zaidi result yao uwanjani. Kama mtu anaweza kupewa ruhusa, anaweza kwenda kufanya chochote anachokitaka, it's okay aende, lakini atakaporudi tunataka result. Kwa hiyo kama atatoa result basi tutamweka bench. Kwa hiyo itasaidia sasa yeye kuweza kuchagua sasa kwamba kwenda kufanya mambo yake anayojua yeye nje ya uwanja, lakini akija aoneshe matokeo. Kwa hiyo kama mchezaji ataenda kufanya hivyo alafu aonyeshe matokeo na anaachwa, basi itakuwa funzo kwake yeye, kwa sababu mchezaji anaweza akaamua asifanye mambo mengine akatoka nje na hapo akafanya kazi vizuri, lakini akiingia uwanjani asikupe matokeo. Sasa wewe utamhukumu kwa lipi wakati kambini siku 30 pengine ulikuwa naye? Kwa hiyo hicho ndo anachojaribu kusema bwana Shafi Dauda kwamba okay, pamoja na hayo lakini tutizame zaidi result uwanjani, kwa sababu kama mchezaji kishacheza mchezo, mchezo umeisha, kama kaondoka kambini it's not a problem, lakini problem inakuja tu pale ambapo atakaporejea kambini anafanya nini. Unakuta mtu anarejea kambini lakini unakuta performance yake inakuwa inashuka. Hicho ndo kitu ambacho kingezingatiwa zaidi. Wachezaji wawe na uhuru, kwa sababu wao pia wana mahitaji yao kama watu wengine. Kwa sasa sisi hapa Real Media nafikiri tunakuagaaga kulingana na kile ambacho tumekutafutia basi, lakini kama kuna taarifa zozote zingine za michezo tutakuletea hapa hapa. Tutajaribu kufuatilia kwa karibu kabisa tetesi za usajili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kubwa jingine tunakudokeza tu hapa kwamba Orlando Pirates wao tayari wamesha wa Kaizer Chiefs, kumrazi Kaizer Chiefs tayari wame